Neema Peter Majule, mimi ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dodoma. Bado tupo kwenye maombolezo, tunamwombolezea rais wetu aliyepita Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kweli hatujasahau, kwa maana ni karibuni tu jambo hili limetokea. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma naomba kumpongeza sana rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupewa nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanawake tumejisikia vizuri sana kupata rais mwanamke. Tuna matarajio makubwa sana na rais wetu, na tayari ameanza kufanya kazi iliyo nzuri sana. Kwa mimi nasema kwamba tunamwahidi ushirikiano. Mkoa mzima wa Dodoma, wanawake tumeamua tutamuunga mkono rais wetu. Tunamuungaje mkono? Kwa kufanya kazi kama anavyosema mwenyewe ya kwamba kipaumbele ni kufanya kazi. Sisi tunaendelea na kazi za kuzalisha mali, kazi za kiuchumi, kazi za kisiasa na kazi pia hata shughuli zingine za kijamii. Na sisi Dodoma toka tulivyoanza mwaka 2017 tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali. Tumejenga shule ya nursery school ya UWT, tumejenga frame za maduka. Lakini kwa mwaka huu tunajenga tena migahawa miwili na bucha. Tumetafuta mwekezaji ambaye amekubali na tayari hatua zote zimeshapitiwa na tayari ataanza kujenga mapema kuanzia sasa hivi. Na huu mradi ambao tunaenda kujenga sasa hivi utakuwa na thamani ya milioni 122. Mpaka mradi kukamilika kila kitu, mwekezaji huyo ataanza kutulipa kodi. Kodi yake itakuwa ni milioni 1 kwa mwezi, ni sawa na milioni 12 kwa mwaka. Na maduka yetu yale yaliyopita pia hivyo hivyo tunapata milioni 1 moja kila mwaka, pia milioni 12. Lakini shule yetu pia ya UWT mpaka sasa hivi ina wanafunzi 22 ambao wana uwezo wa kutulipa milioni 20 mpaka milioni 25. Sasa miradi hii ni mikubwa, inatosha kabisa kutegemeza jumuiya yetu kiuchumi, kuliko kila tunapotaka kufanya mikutano au ziara tunaenda kuomba fedha. Lakini sasa sisi kwa UWT mkoa wa Dodoma, ukweli kabisa fedha hizi ambazo tunatoa zinatutosheleza kuweza kufanya shughuli zetu ya UWT, lakini sio hivyo tu, hata kutoa michango fulani katika jamii. Na miradi hii tumeianzisha ili tu isisaidie mkoa peke yake. Tunataka miradi hii pia isaidie kujenga mradi kila wilaya. Tuna wilaya 7. Tunataka zote kwa kipindi kabla ya mwaka 22, mwaka wa uchaguzi, mwaka kesho, tuwe tumefanya mradi wa kila wilaya. Na lengo la kujenga miradi ya wilaya ni kuziwezesha wilaya kwanza kuweza kujitegemea kiuchumi, lakini pia kuzipa nafasi ya kujenga mradi kila kata. Kwa lengo letu, kata tunazo kata karibu 20 na 209. Lengo letu la kufanya hivi ni kuhakikisha UWT imekuwa sustainable kiuchumi, imeweza kujitegemea kiuchumi. Na mimi naamini ya kwamba wanawake wote wa Dodoma tunaungana pamoja, tunahakikisha miradi hii tumeweza kuifanya kwa wakati.